Kwa nini kukawa na vita kali kati ya Malaika Mkuu Mikaeli na Shetani juu ya mwili wa Musa? Kilichofanya mwili wa Musa kuwa muhimu sana kwake ni nini? Yuda 1:9 inatoa taswira juu ya vita hivi. Musa alikuwa muhimu sana kwa Mbingu na Kuzimu. Katika video hii tunaangalia ni kwa nini Shetani alipigania sana mwili wake, tukigusia juu ya jukumu lake miongoni mwa Waisraeli, sababu za kifo chake, kuzikwa kwake na umaana wa pambano la kiroho juu ya mabaki yake. Kwa kweli, Musa aliheshimiwa na Waisraeli kama mkombozi wao, mpaji sheria na mpatanishi wao na Mungu. Aliwaongoza kutoka utumwani Misri kupitia Bahari Nyekundu na miaka 40 aliwaongoza nyikani bila kusita. Mara kwa mara aliwaokoa kutoka ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Uongozi wake na miujiza ilikuwa ya kushangaza, kutoka kugawanya bahari la Shamu hadi maji kutoka mwamba. Hii yote iliimarisha nafasi yake katika mioyo yao kama mtu aliyechaguliwa na kutiwa nguvu na Mungu. Zaidi, Musa alikuwa nabii ambaye alizungumza na Mungu uso kwa uso. Sheria za Musa ziliguza jamii na imani ya Waisraeli na hivyo kumfanya awe mtu wa kudumu katika maisha yao ya kidini. Tukio ambalo lilisababisha kifo cha Musa lilikuwa kutotii maagizo ya Mungu katika Hesabu 20. Wakati Waisraeli walipokuwa wakilalamika kwa kiu, Mungu alimwamuru Musa kusema na mwamba ili utoe maji. Hata hivyo, katika kufadhaika kwake na watu, alipiga mwamba mara mbili badala ya kusema nao. Mungu aliona kitendo hichi kama cha kutoonyesha utakatifu wake na kutomwakilisha ipasavyo kwa watu. Tendo hii, ingawa lilikuwa ndogo, lilimzuia Musa kuingia katika nchi ya ahadi. Musa alikufa kwenye mlima wa Nebo katika nchi ya Moabu, mbele ya nchi ya ahadi. Mungu alimruhusu aione nchi kwa mbali, lakini hakumruhusu kuingia kwa sababu ya tendo lake katika Meriba. Alikufa akiwa mtumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe akamzika katika bonde lisilojulikana huko Moabu. Kifo chake kabla ya kuingia katika nchi ya ahadi kilionyesha matokeo ya kutotii, hata kwa mtu anayestawi kama yeye. Musa aliwakilisha sheria. Kulingana na tafsiri ya kitheolojia ya Kikristo, sheria haiwezi kuwaleta watu katika nchi ya ahadi. Umuhimu wa maziko yake uliwazuia Waisraeli wasigeuze kaburi lake kuwa mahali patakatifu au pahali pa ibada ya sanamu. Pili, ilimtia Musa alama kuwa wa kipekee kuzikwa na Mungu moja kwa moja. Yuda 1:9 inataja kwa ufupi mzozo kati ya Malaika Mkuu Mikaeli na Shetani juu ya mwili wa Musa. Ingawa maelezo ni machache, tafsiri kadhaa hutoa maarifa juu ya sababu ya pambano hili. Sababu ya kwanza ni madai ya Shetani juu ya dhambi za Musa. Mtazamo huu ni kwamba Shetani kama mshtaki alitaka kudai mwili wa Musa kwa kuelekeza kwenye dhambi yake huko Meriba. Huenda Shetani alibisha kwamba Musa hakustahili kwa kutotii na hivyo hakupaswa kuzikwa na Mungu au kustahili kufufuliwa. Hata hivyo, kuingilia kati kwa Mikaeli kunaonyesha msamaha na ulinzi wa kimiungu juu ya Musa, kukazia enzi kuu ya Mungu juu ya mashtaka ya Shetani. Sababu ya pili ni kuonyesha kwamba Shetani alitamani mwili wa Musa ili augeuze kuwa kitu cha kuabudiwa. Alitumaini kuwapoteza Waisraeli wengi katika ibada ya sanamu. Baadhi ya tafsiri huona mzozo huu kama onyesho la ufufuo. Musa alionekana pamoja na Eliya katika Agano Jipya wakati wa kugeuza sura ya Yesu, Mathayo 17:1-3. Hii inaonyesha kwamba Musa hatimaye alihesabika haki na kukombolewa. Utiifu wake licha ya upungufu wa kibinadamu ulimpatanisha na makusudi ya Mungu. Kushindwa kwa Shetani kuudai mwili wa Musa ni kielelezo cha ushindi wa mwisho wa Kristo juu ya kifo na Ibilisi. Hadithi hii inawakilisha mgongano mkubwa juu ya mema na mabaya. Inatukumbusha thamani ambayo Mungu anaweka kwa watumishi wake.